254.
Kenya. Baada ya siku kadhaa Anerlisa Muigai kuthibitisha kuwa hakuna maelewano mazuri kati yake na mumewe Ben Pol, sasa amezidi kukoleza moto baada ya kuweka baadhi ya picha kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha hajavalia pete ya ndoa. Kuna hii picha ambayo ameiweka mkono wake wa kushoto ukiwa kwa juu bila pete, na mashabiki kuhisi kabisa wawili hao kwa sasa hawako pamoja.
254.
Kenya. Hivi majuzi rapper Khaligraph Jones na baby mama wake Georgina Muteti walithibitisha kuwa muda wowote wanatarajia kupata mtoto wao wa pili, na hii ilikuwa ni baada ya kuachia baadhi ya picha kupitia Insta stories zikimuonesha Georgina Muteti kuwa muda wowote anaweza kujifungua. Sasa baada ya mashabiki kumwandama baby mama huyu kutaka kujua kutokana na ukubwa wa tumbo lake kama ana mimba ya watoto mapacha, swali lilionekana kumkela mwanamama huyu, na kupitia Insta story akaamua kujibu mashabiki zake kwa kudai kwamba ujauzito alionao sio wa mapacha na kuwa ameweza kufanya ultrasound, watu wasishtushwe na ukubwa wa tumbo lake. Kisha akauliza mashabiki zake kuwa je, walitegemea ujauzito wake uwe ni mdogo kama mpira wa tennis? Huyo alikuwa ni baby mama wa Khaligraph Jones.
254.
Kenya. Oktoba 15 mwaka 2019, star wa filamu mwenye asili ya Kenya aliachia kitabu chake kiitwacho Sulwe chenye pages 48 ambazo zilikuwa zinaelezea story ya mtoto ambaye alikuwa akitamani sana kubadilisha ngozi yake toka kwenye uhalisia wa Kiafrika ili tuweze kukubalika kwenye dunia ya sasa. Kipindi anachia kitabu hichi cha Sulwe, Lupita Nyong'o alisema kwamba hii ni story yake ya kweli kabisa na kuwa aliamua kutoa kitabu hiki ili kuwapa moyo watu waweze kujikubali na kutimiza ndoto zao. Alhamisi ya wiki hii Lupita Nyong'o ameweza kusherehekea kitabu chake kutimiza mwaka mmoja tangu aweze kukilaunch kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter. Lupita Nyong'o aliweza kuandika hivi: It's Sulwe first birthday. Your embrace of this story has been one of my life's greatest joys. I'm celebrating today that I can now hold in my two hands a copy written in the first language I ever spoke. Luo, aliandika hivyo Lupita Nyong'o. Ni siku kadhaa zimepita tangu Lupita Nyong'o aweza kutangaza kuwa kitabu hiki kitapatikana nchini Kenya kwa version mbili ya Kiswahili pamoja na Kiingereza baada ya lugha yake mama ya Luo. Hii ndio story ambayo imeweza kuwa na mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the 254 Code Info kutokea nchini Kenya with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medikzedek.